Naitwa Gilead JohnTeri, ni mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji TIC. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipambanua kama serikali inayothamini teknolojia, inayothamini tehama, inayothamini mifumo salama ya kimtandao na ni serikali ya kisasa. Na kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhimiza kusomana kwa mifumo ya kiserikali, lakini pia kuendelea kuhimiza ajenda ya uwekezaji nchini. Uwekezaji una faida kubwa tano. Moja, uwekezaji unaleta mitaji nchini kwenye nchi zinazoendelea, lakini pia uwekezaji unapofanyika unaleta ajira kwa vijana, serikali inapata mapato, ikiwa faida ya tatu, lakini pia mnapata teknolojia mpya kwenye uchumi na mwisho kabisa mnakuza uchumi wenu. Lakini pia tumeona uwekezaji mpya ambao unajitokeza sasa hivi kwenye sekta za fedha na kwa kupitia njia za kimtandao, na hao wenzetu mfano wa iTrust wamezindua mifuko yao leo mitano ambayo Mtanzania yote anaweza kuwekeza kwenye masoko ya fedha kuanzia kwa kiwango cha chini cha shilingi 100,000 fedha taslimu za Kitanzania, na ni uwekezaji mkubwa na fursa ambayo imetokana na mazingira bora ya uwekezaji ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeyajenga. Kwa haya yote tunayoyaona ni matokeo ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya na sekta binafsi sasa inaitikia muongozo pamoja na wito ambao Mheshimiwa Rais anautoa katika eneo hili la uwekezaji. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye hili na tunaona matokeo yake. Kituo cha uwekezaji mwaka 2020 tulisajili miradi ya takriban bilioni 2 kwa mwaka mmoja. Mwaka huu tumezidi bilioni 7, hapa tumefika mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo ni matokeo makubwa, ni mafanikio makubwa, na haya yote ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.